Ukichukuliwa na mashaka kwa ajili ya kukaribisha neno. Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu utakwama kuhesabu mibaraka yake Mungu na utashangaa kwa rehema yake.
kama
Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke, ukumbuke mambo yote, oh, utashangaa kwa rehema uhesabu, uhesabu mibaraka Mungu wetu Yesu aliyoyakubariki. Ukumbuke, ukumbuke mambo yote pia utashangaa kwa rehema yake. Wengi wengi watamani mali ya utajiri, tajiri wako ni Mwenyezi. Uhesabu
Uhesabu
baraka na mali
mali
iweze kufungua. Dada, uhesabu, uhesabu mibaraka, ujumbe Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke, ukumbuke mambo yote yote pia, na utashangaa kwa rehema na katika mambo yote huku chini, ukumbuke pendo kubwa la Mwokozi na ujumlishe mibaraka tena tena, mwisho takuchukua kwake. Uhesabu, uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke mambo yote
pia,
una utashangaa kwa rehema. Ndugu, hesabu, hesabu mibaraka yoyote Mungu aliyoyakubariki. Ukumbuke, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Tasimama kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunasoma Mathayo sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 5 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo. Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, Aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 6 na saa 9 akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama, akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mizabibu. Amen. Tunaomba. Yesu Kristo Mwokozi wetu, mwimbaji ametoka kutuasa hapa, kutuambia na kutukumbusha kwamba kila wakati tukumbuke mambo makubwa ambayo Yesu Kristo ulikwenda kutufanyia. Ni kweli ni mambo mengi ambayo unaendelea kutufanyia, uliowahi kuifanya na ambayo utakayofanya hata kesho Bwana, kwa sababu we ni Mungu. Yesu Kristo yeye yule jana, leo na hata milele. Uliyofanya jana utayafanya leo na siku za mbeleni Bwana. Tunakushukuru Baba, ulituambia tusisahau baraka zako ambazo nakwenda kutukirimia, ziko nyingi Baba. Kuna baraka kubwa ambayo umetutumia kwa wakati wa jioni, zawadi ambayo imefungashwa kwenye bahasha, ujumbe wa wakati. Hakuna zawadi kubwa kuliko hiyo Baba. Ukasema baada ya wokovu mwanamke mwema ambaye ana Roho Mtakatifu. Yesu Kristo, tunakushukuru Baba yetu, maana hakuna kitu kikubwa ambacho kinazidi uzima wa milele ambao Baba, bila huo hakuna kuona mbingu. Tunakushukuru Mungu wetu, na ndio maana tunajaribu tena jioni ya leo kujikusanya angalau tukapate favor, tupate neema, tupate Yesu Kristo opportunity hii kwa ajili ya kuzungumza na wewe tunapokuwa katika uweponi mwako, nawe Baba ukaweze kutusikiliza. Tunakushukuru Mungu wetu, asante maana imekupendeza tena jioni ya leo tukaweze kukusanyika kwa ajili ya utukufu wako na kuweza Bwana Yesu Kristo kutangaza neno lako. Kwa jina Yesu Kristo tunaweka yote chini ya damu, tukiamini utabariki usomi wa neno kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Kwa jina Yesu Kristo tunaomba hivyo. Amen. Nawasalimia tena jioni ya leo na kuwakaribisha katika jina Yesu Kristo. Nawashukuru Yesu Mungu wa ujumbe kutupa nafasi tena jioni ya leo kwa ajili ya neno, angalau tusikilize tena mashauri kutoka kwa Baba. Tunaendelea na ujumbe wetu wa kufanya kazi, les ouvriers de la 11e heure, ama wafanyakazi wa Bwana ambao walianza asubuhi saa 6, saa 9 hadi saa 11 ambayo ilikuwa ndiyo saa ya mwisho ya siku. Bwana tusaidie sana. Nafikiri juzi tumeona mengi ambayo nabii tena alituambia, angalau hatukuingia kindani sana, lakini mambo makubwa mengi yalisemeka pale, yamesemekana pale ambayo yalikwenda kutuonya na kutushika masikio, kutuambia namna gani ambavyo tunapaswa kuenenda na jinsi ambavyo hatupaswi kuenenda kulingana na neno la Mungu, kwa sababu sisi ni nuru ya ulimwengu. Watu watajua Yesu Kristo kupitia maisha yangu, maisha yako, maisha ya ndugu na dada, popote anapoishi. Bwana tusaidie sana. Ndio maana siku hii nisema kwamba wakati Israeli ilipotekwa mateka na Babiloni chini ya ufalme wa Nebukadneza, kila watu walipoenda kule, kila watu waliishi kivyao. Danieli aliishi kwake, Shadrake kwake. Mara nyingi tunaona eti oh, maisha kwa pamoja hivi na vile. Kila mtu aliishi kivyake. Shadrake alikuwa kwake, Abednego kwake, fulani na fulani kwake, Danieli naye kwake. Alafu tena kufika kule wakazuiliwa, hakuna kuabudu. Bwana tusaidie sana. Na nabii akasema moja ya siku hizi watatufungia makanisa, Kama tusipokubali kuchukua nini? Alama ya mnyama. Makanisa hii ya ujumbe wataifungia. Na hayo yote yakianza tukia hivyo, tujue kwamba mlango uko wazi wa kunyakuliwa. Bwana tusaidie sana. Sasa tulienda kuona juzi nikasema kwamba mambo mengi ambayo tuliyaona katika ujumbe ambayo tulifikiri kuwa ni neno, kumbe haikukuwa ni neno, ambayo tulishuhudiwa yakawa yanatuhimiza katika safari, lakini ufira amezire, kwa sababu mtoto kama anapozaliwa mzazi anaweza akamwambia chochote tu na akakubali, kwa sababu hayajua chochote, si ni kweli? Lakini anapoendelea kuwa akili nayo inaenda inakomaa komaa, anaona hata hiki kenye baba naye anafanya sio kweli, sio hii sio haki. Polepole polepole na yeye unakuta siku moja unakuwa barazani, mtoto anaanza kuonya nani? Baba yake. Ndio ile Wabembe alisemaka eti ike lichwana anyonyi kama kitu kama hicho, eti yai na inakuwa inashauria nini ndege. Ni expression kusema kwamba yule mtoto mdogo ambaye unaweza ukamdharau, kesho kesho kutwa naye anaweza kupatia neno ambalo litakusaidia wewe ambaye ulizaliwa kabla yake. Na ndio maana katika dunia hii ya Mungu hii, ufalme wa Mungu hapa duniani ambako tumekuja kuishi, usidharau mtu. Tunasikia vizuri. Yesu alipokuwa na miaka 12 alipiga injili kuzidi tena wazee ambao uko na hivi, sio kweli? Akawaambia maneno ya hekima. Na najua akatuambia hivyo, ndio bado Roho Mtakatifu hajaingia ndani yake, hivyo anaanza kuambia watu maneno ambayo ilizidi akili wazee wa kanisa. Sasa wakati tuliposhuhudia shuhudiwa tukaambiliwa hivi kushoto kulia, lakini leo kwa nuru, kwa neema ya Mungu amekuja kutuonyesha nuru ya ujumbe ufira amezire kisi tunavyosoma na kuomba na kulilia Mungu atusaidie kidogo kidogo, tunaona tunakuja kuona kwamba mengi yalikuwa ya uongo. Bwana tusaidie sana. Ilikuwa ya uongo. Mambo mengi waliogota walitoa kwenye madhehebu wakavileta kwenye ujumbe. Alikuwa yake CEPAC kule anavileta vya kusepake, anakuja kuingiza mkanisa ya ujumbe, na watu wanaanza furahi hivyo hivyo. Sasa walikuwa na sapotiana kwa sababu gani? Utakuta labda yeye anaamini leo, anakuta mwingine ambaye alikuwa kusepake, wanakutana mle ndani, wanaanza bebana hivyo, kilindi uta kilindi, wanaaminiana vile, eti frere, hiyo ndio neno. Kumbe haiko neno, ni venye walikuwa naona wapi kwenye madhehebu. Wanakuja sasa kufabrike mkanisa ya ujumbe eti kwamba ivionekane kama neno, lakini kwa msaada wa Mungu Yesu Kristo anakwenda kuondoondoa kimoja kimoja. Mbo ngoja tulienda kuona habari za Ezekiel 9 ambapo nabii alituambia kwamba palikuwa na malaika ambaye aliingia mjini kwa ajili ya kupiga muhuri wale wote waliokuwa watumishi wa Yesu au wa Bwana. Ngoja nichukue bufumu yangu hapa ambayo nilikuwa nimeandaa tangu siku hiyo. Sasa tukaona kwamba yule malaika wa Ezekiel 9, Branham ndiye aliyetuambia Ezekiel 9, huyu malaika wa Ezekiel 9, palikuwa na malaika hapa. Branham akasema huyu malaika ni sawasawa na yule malaika wa Ufunuo 7, kwa sababu Ufunuo 7 na Ezekiel 9 hizi ni andiko ambazo zinahusu Israeli, ni maandiko ambayo yanahusu Israeli. Soma hapa Ufunuo 7 sura ya kwanza na kuendelea, nafikiri kama ngapi hapa hadi, ngoja niangalie kwenye Biblia, inaongelea kuhusu Israeli. Ufunuo sura ya 7.
Hadi 8, 1 hadi 8. Ufunuo sura ya 7 hadi 8. Kwa sababu 7 kuanzia sura ya 7 ya Ufunuo hadi kuanzia 9 hapa wanakuwa ni bibi harusi wa mataifa. Hapa tena sio Israeli, kwa sababu hawa Yohana aliwaona walikuwa ni watu wa lugha tofauti. Ndio maandiko yanavyosema hapa. Ukisoma hapa kwenye aya ya 9 ya sura ya 7 ya Ufunuo inasema, na baada ya hayo, yaani Yohana baada ya kuonyeshwa zile kabila 12 ambazo zilikuwa za Israeli, kwa wale ambao walipigwa muhuri katika makabila 12 kuanzia Reubeni hadi kabila la mwisho la Benjamin. Sasa Biblia inasema baada ya hayo, baada ya kuonyeshwa hayo makabila 12, baada ya hayo nikaona na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwanakondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwanakondoo. Unaona, ukisoma pale mambo mengine yanaendelea pale. Sasa tukaenda kuona kupitia nabii akasema kwamba Ufunuo sura ya 7 na Ezekiel 9 ni malaika yule yule mmoja, kwa sababu Ufunuo 7 ilisema hivi: na baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata utakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Biblia yenyewe hapo inajizirisha, inaonyesha vizuri vizuri kwamba hesabu ya watu 144,000 sio mataifa, ni Israeli. Israeli ina maana Mungu katika mpango wake wa umilele, mwakili yake na hekima yake ya kimilele, Mungu alijua kwamba siku moja Israeli watu watakaookolewa ni 144,000. Tunasikia vizuri? Sasa huyu malaika ambaye aliingia mjini na kuenda kupiga muhuri zile kabila 12 ndiye malaika wa Ezekieli 9 ambayo tulienda kuiona juzi tukaisoma. Tunasikia vizuri? Sasa kabla ya kuingia huko, ngoja nisome ujumbe hapa ambao niliupata leo, ambao tena utatuonya. Da mama, tulia, tulia wewe. Nabii anahubiri ujumbe wa Faites dans cette vallée des fosses, kwamba tengeneza mashimo, tengeneza mashimo katika bonde hili. Aya ya kwanza hadi ya 4. Tatu, tunaweza ishia tatu tu, 1 hadi 3 kwa ajili ya kuokoa muda. Ile ambayo nataka nithibitishe, ile ambayo tulienda kuiona juzi, ambayo nilisema tuko pamoja. Nabii anasema hivi, faites dans cette vallée des fosses, kwamba tengenezeni mashimo katika nini? Vallée, imaya, naweza sema imaya, bonde, katika bonde ile. Okay. Ilihubiriwa tarehe 19 mwezi wa 7 52.
Tutasoma katikati hapa, ngoja nisome hapa. Bon, naenda katikati, lakini aya ya kwanza. Bon, nous, bon, c'était une époque où Israël avait rétrogradé, il s'était éloigné de Dieu. Wakati alipokuwa anatoa hii andiko hapa, wa kuandika kama ni andiko gani ambayo ilichukua, lakini kipindi kile Israeli wakati walipomchagua Ahabu kuwa mfalme. Sasa wakati Ahabu alipokuwa anatawala akaenda kuoa nani? Yezebeli. Nabii anasema ni wakati ambapo Israeli vile walirudi nyuma, walikuwa kinyume ya mapenzi ya Mungu. Tuko pamoja? Ndio anasema hapa c'était une époque où Israël avait rétrogradé. Il s'était éloigné de Dieu. Wakajitenga mbali na Mungu. Et alors, Juda avait un roi. Sasa ufalme wa Yuda kule walikuwa na mfalme. Kwa sababu kipindi kile Israeli ilijigawa. Tulia wewe. Israeli ilijigawa, ilikuwa makundi mawili. Kulibakia Israeli sawa na Yuda. Wote walikuwa watu wa taifa moja. Kukaja misukosuko akajigawa. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 12 kama 20 kule na kuendelea, ndio inaongelea habari jinsi gani Israeli wakawa wanajigawa. Ufalme wa Israeli ukabakia, mwenye alikuwa mfalme huku Ahabu ndio mwenye alikuwa anaongoza huku, na huku Yehoshafati ndiye aliyekuwa mfalme wa Yuda kama sikosei. Kama sio huyo atakuwa ni Rehoboamu kati ya hao wawili. Sawa? Sasa Ahabu wakati alipopata utawala akaenda huwa mpagani Yezebeli. Sasa baada ya kuona wamerudia nyuma, Israeli Ahabu alipoenda mchukua Yezebeli, Yezebeli akaja na mungu wake wa kipagani wa milende. Milende yani masanamu. Akaja na mungu wao wa Baali wa kuabudu masanamu. Yaani ukiangalia hili nyawa Mayezebeli ndio hili nyawa Kaini, ndio kwa walianza tokea kule. Wafilisti wanakuja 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 waabudu sanamu. Akaja kuingiza uabudu sanamu Muisraeli, kitu ambacho Mungu hakupenda. Hapo hapo akatuma nani? Eliya. Ule ambaye tunasikiaga Eliya mwenye alifanya nini? Aliomba Mungu moto ukashuka. Akaja hapa kupambana na Yezebeli. Tuko pamoja? Sasa walipokuja ndo hapa nabii anasema hivi, et alors Juda avait un roi. Sasa Yuda kule upande mwingine walikuwa na mfalme kule. Or Israël avait pour roi le fils d'Akab. Sasa Israeli walikuwa na mfalme ambaye alikuwa ni mtoto wa nani? Wa Ahabu. Sasa wakati Ahabu ule wa kwanza alipoenda kuoa mpagani, alipoenda kuoa Yezebeli, sawa eh? Mungu akasema wakati waliendelea hapa, yeye Yezebeli akatengeneza trick, akatengeneza uongo hapa kwa ajili ya kupora shamba ya Naboth ambayo alikuwa anaachiliwa ya urisi na baba yake. Wakaanza kuletea mabarua eti Naboth alikufuru kufuru Mungu wa Israeli vya uongo. Naboth akakufa. Ndio Elia sasa alipoenda, ndo akaenda kutabiri akasema, na weye damu yako italambwa na nani? Na mbwa. Akalaani. Sasa alipolaani nabii sasa sehemu zingine ndo anasema hivi, huyu mfalme Ahabu huyu wakati alipokuwa anaishi na Yezebeli miaka yake yote akatubu, aliomba msamaha. Tuko tunasikia vizuri? Aliomba msamaha kuona taifa limekwenda mbali kwa sababu ya maisha yake mabaya, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ashatamka ile laana ikaja kumpata mtoto wake huyu, ndo huyu hapa sasa mwingine ambaye tena alikuwa anaitwa nani? Ahabu. Tunasikia vizuri? Sasa huyu wa pili huyu mtoto wake wa Ahabu huyu mwenye alichukua abukia baba yake ndo mwenye alipambana sasa na Mikaya.
Lakini huu wa kwanza huyu alikuwa anapambana nani? Na Eliya. Eliya Mtishbi. Huyu baba mwenyewe mwenye alioa Yezebeli. Lakini mtoto wake sasa alipambana na nani? Na Mikaya. Kama unasikiaga Mikaya akamfunga, akasema eti niliona Israeli wametawanyika kama kondoo ambaye hawana mchungaji. Ndio huyu mtoto wake, ndio huyu ambaye nabii anasema hapa sasa. Lakini kwa sababu ile laana ilienda kwa nani? Kwa mtoto wake. Ilibidi, kwa sababu nabii wa Mungu alikuwa ashasema, na nabii akishasema Mungu anasema. Ilibidi ile laana iwapate. Hata kama ikupata baba, itapata uzao wake. Ndio ikakuja kupata huyu mtoto sasa. Or Israël avait pour roi le fils d'Achab, celui qui avait succédé à son père. Unasikia mwenye alimkomboa baba yake. Qui s'était marié en dehors de la communauté juive, ambaye baba yake alienda kuoa nje ya himaya ya Kiyahudi. Tunasikia vizuri? Ndio ile ambayo nilisema juzi hapa, hawa wadada ambao tunakaa nao miaka mingi, tuko nakaa na bafremu kanisa miaka mingi, kumbe wako mule wanaendelea kuanguka nje kutafuta Mayezebeli. Leo niko na dawa yao. Sikie Branham anayosema leo. Hii ni ya mpya. Hii ni ya mpya hii. Sikie Branham atakachosema hapo. Qui s'était marié en dehors de la communauté juive, ambaye alienda kuoa nje ya imani ya Kiyahudi. Il avait marié, aliweza kuoa dot. C'est juste comme, sikia nabii sasa. C'est juste comme aujourd'hui, quand un jeune garçon chrétien épouse une jeune fille pécheresse. Nasikia huko. Nabii anasema hili ilikuwa agano la kale, sasa tunakuja agano jipya kutoka kwa tatu sasa. Ni kama leo kijana ambaye ni Mkristo, frere ambaye ni Mkristo ameamini huu ujumbe. Na ndio maana nataka niseme hii. Sawa? Muislamu anapaswa aowe mwingine nani? Muislamu. Si ndio wanaoanaga? Methodiste aowe Methodiste, Mpentekoste aowe, hapana Mpentekoste aende aowe Methodiste, ni makosa, ni kinyume ya imani yenu. Oh, mbona sie wote tuko wa Kristo, sie wote tunahubiri Yesu? Hapana, ni kosa. Muislamu aowe ndugu yake Muislamu wa imani yake, ndo watabebana. Usichanganye imani. Tunasikia vizuri? Nabii anasema ndivyo ilivyo hata leo, kama ilivyo leo, unakuta kijana Mkristo anaenda oa mwenye zambi. Yaani wewe ukiwa ndugu wa ujumbe ambao unaamini ujumbe huo wakati wa jioni, ukienda kuoa Muislamu, dada akiolewa na Muislamu, dada akiolewa na Methodist, akiolewa tofauti na ndugu wa ujumbe huu wa Branham, sawa eh? Anaolewa na mwenye zambi, hata kama yule anaenda kanisani, hata yule mwanamke anaenda kanisani, hata yule mwanaume anaenda kanisani, ameoa nani? Mpagani. Tunasikia vizuri? Tunasikia?
Amen.
Haiko mimi, nabii ndo anasema. Na Branham ndo alitumwa kwa wakati wa leo kuja kuambia watu maneno ya uzima. Hii ndo imani ya kunyakuliwa. Hata kipindi cha Yesu ilikuwa ni hivyo. Wakati aliingia hekaluni, alipewa chuo ya nabii Isaya, akawaambia Roho wa Mungu iko juu yangu, amenituma ili nifungue waliotekwa mateka na ni wabaki kuwa huru. Na hivi leo haya maandiko yamefanya nini? Yametimia. Hawakukubali, ilikuwa hivi kawaida tu kama na mimi ninavyosoma hapa tu hivi. Watu waliona kawaida tu. Ndio kisi na kwa mambo ya Mungu kwa urahisi tu. Ndio maana Branham alihubiri le Dieu qui se cache et se révèle dans la simplicité. Mungu anayejificha na kujifunua kwa urahisi. Kwa wamoja anajifunua wanaona Mungu, na wako wengine wanaona mshupavu wa dini ni Beelzebul. Hawakumwambia vile. Wakati anaingia Yerusalemu akiwa juu ya mwanapunda, Hosana mwana wa Daudi, wengine wakamwona ye Wanaweka kelele hao. Aliwaambia nini? Hao wakinyamaza, mawe atapiga kelele. Yaani kusema kwamba hata hao wanikatae, Mungu ataleta wengine wenye wataamini, wataniamini mimi. Wale ambao huwezi jua kama wangeokolewa, Mungu atafanya chini juu awageuze na waamini mimi Yesu. Tunasikia? C'est juste comme aujourd'hui quand un jeune homme chrétien épouse une jeune fille pécheresse ou une jeune fille pécheresse épouse un jeune garçon chrétien. Nasikia huko vice versa. Ndugu ambaye ni Mkristo anaenda olewa, anaenda oa nani? Mwanamke binti mpagani. Huyu hata huwa anaenda kuwa Methodist ni mpagani, kwa sababu haamini imani ya Malaki 4, haamini ujumbe wa Abraham. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ngoja niacha kwanza hapo niingie hapa. Sikie Branham anavyosema hapa. Regardant l'invisible, sikia nabii anavyosema. Sijui kama nitaipata wapi hapa, ningeipata sasa hivi. Kuangalia asionekana. Regardant l'invisible. Sikia hapa. Sikia nabii aya 25, 26. Nabii anasema hivi. Ilihubiriwa tarehe 3 mwezi wa 10 58. Siku chache zilizopita nilikuwa nikisikiliza kipindi kwenye redio nikija kwenye shule ya Jumapili, na ulikuwa ni mjadala wa mezani, meza mduara yani, pamoja na matineja huko Louisville. Yani ilikuwa ni deba ambayo inahusu matineja wale wa binti ama wa vijana wa miaka 15. Sawa? Walikuwa wanaongelea hiyo deba wapi? Kwenye redio. Branham akawa anawasikiliza. Ufuate huko. Mojawapo ya mambo muhimu zaidi lilikuwa ni gani? Ni msichana kumpata mvulana mwenye nywele za mawimbi mawimbi, au mvulana msichana mwenye macho mazuri ya blue au kahawia. Unaona deba yenye ilikuwa iko huko. Si ndio iko leo? Mi frère, unapaswa kijana paswa leo atafute pisi kali. Pisi kali. Si ndio terme ya leo? Apate pisi kali, mwenye maumbo mazuri, anavutia. Sio kuvutia huko. Wanaweka makeup ya bongo. Makeup ndio inawaweka vile, lakini wakiitoa wanabakia mwanamke wa kawaida. Nasikia vizuri? Makeup. Maana ya makeup yani kujitengeneza, kujirembesha. Yaani unajirembesha tofauti na vile ulivyo, ili onekane unapenda. Maana ya makeup. Ndio maana ya makeup, to make up. Kuboresha, kujiboresha, kujipendezesha. Ina maana unaona bila kuweka vile hautavutia. Haiko kweli? Si ndio wanaweka leo? Na ndio ukienda Walmart kule manani na jive, matilo na maruji beze, ndio wanaitaka na nyingine nini? Ndio hivi vyao wanaweka wekaga humu na humu. Bia hivyo hivyo banaita muhimu ya terme hivi.
Makiaje mkifaransa wanaitaje? Ma makeup makiaje mkifaransa, mkiingereza makeup. Vile vyote vinawekwa mule, wanawake wawe warembo zaidi, sio warembo vile ndio vinawafanya wawe warembo, lakini wakivitoa vile wanabakia wanawake wa kawaida. Sasa ndio mjadala ambao nabii alikuwa anasikiliza wapi? Kwenye redio, wakati anaenda shule ya Jumapili, anaenda kufundisha Sunday school. Nasikia vizuri eh? Je, hilo lilileta tofauti? Inaonekana kwamba hilo lingekuwa jambo kuu kwa teenage, lakini hilo silo jambo muhimu zaidi. Si ni kweli? Hata sie wote, mtu hadi afikie mtu mzima, hii karaktere hizi tabia anakuwaka nazo. Kuko ambao unakuta akiwa na miaka 15 kupandisha, kaa vizuri wewe, kaa vizuri, unasikia? Unakuta kijana kama ni kijana, kama hakujisafisha vizuri katika hiyo miaka anakuwa mchafu. Ndio ile unakutaga ule unakuta fulani ule, ye usimuone kwa sababu anaanza vaa, alikuwa na mafunza ule, yaani Mungu teenager ndio alikuwa na hiyo tabia hivyo. Ndio kuna kwa kunaharibika, na ndio maana Biblia ilikwambia hivi, kijana teenager yeyote anapokuwa na miaka 15 anakuwaka na miaka 5 tu ya ziada ile ya kufikisha miaka 20. Anakuwa na miaka 5 tu ya kufanya nini? Ya kupata wokovu. Ya wokovu wa Mungu ni hapa kwenye miaka 15 hadi 20. Akipitisha hapa, walio wengi hawaokolewi. Ndio nabii alivyosema. Yaani kijana yeyote teenager ambaye ana miaka 15 kupandisha hadi 20, kama hajapata wokovu hapa, hii miaka ikipita, Mungu hatamuokoa. Nabii akasema hivi, sio kwamba eti hawezi waokoa, lakini kwa asilimia kubwa sana Mungu ndo kwenye anakuaga anashughulikia watu wake. Utaangalia hata Danieli wakati alipoenda Babiloni, alienda Babiloni iko na miaka 12. Tunasikia vizuri? Yesu Mungu alianza kumtumikisha akiwa na miaka 10 na ngapi? 12. Matineja. Na maandiko ikasema umkumbuke muumba wako siku za uzee, Za ujana wako.
Za ujana.
Hapa ndo kuko ujana hapa. Miaka 15 kupandisha. Hii miaka ikipita, wokovu hapa ni shida. Ni wachache sana ambao wanapataka wokovu hapa. Na hapa ndo kwenye wanakuwaga wanaharibika watoto hapa. Hapa hivi. Haiko kweli?
Amen.
Hatuko na umoja. Hapa hatuko na umoja. Sawa? Hapa. Hapa. Ndo kwenye wanaharibika. Ni Branham ndo alisema. Branham anasema hivi. Hapa hivi mtoto kama akutulia hapa atakuwa ndo hapa kunaanzaga watu. Aone hapa wenye wanaenda pigana pigana marisasi wanapiga marais na wana. Hapa ndo kwenye wanakuwa hapa. Ukiangalia hapa wenye mtoto ulifanya maafa hapa. Miaka 20, miaka 18, miaka 20, miaka 18 hapa. Kwa sababu ndo shetani kwenye anakuwaga anawashughulikia hapa. Na ndio kwa kunaharibika wasichana hapa. Sio kweli? Hapa. Matineja, miaka ya kuwa watineja pale. Yaani mtoto wako asipojiweka vizuri pale. Na ndio maana usishangae hata hao wenye wanaenda ole ole na wapagani huko. Usishangae hapa waishaharibika. Ndio wanaona watakaa mkanisa watafanya nini? Hakuna frere mwenye ataenda muoa. Bora aende na nani? Na mpagani. Kwa sababu kule aisha anguka, aisha jichafua. Tunasikia vizuri? Unafikiri dada wa kujiheshimia kabisa anaweza enda akaolewa na mpagani? Haiwezekani. Sawa? Nabii anasema hivi. Sasa hao watineja wanaona kwamba ni kuwa wanatafuta mabinti ambao wana macho mazuri, wanavaa vizuri. Nabii anasema lakini hilo silo jambo muhimu zaidi. Jambo muhimu kuliko yote ni kwamba, sikia, jambo kubwa kuliko vyote, mtafute Mungu wako, muumba wako. Sino siku za ujana wako eh? Branham anaisema.
Mtafute Mungu wako, muumba wako. Yaani tunataka wadada matineja ambao wana miaka 15 kupandisha hadi 20, kwa wasichana na wavulana ambao wako kanisani, ambao bado wanaenda Sunday school na kadhalika, hata kuingia kwenye ibada ya watu wazima, ambao wanataka wafuate safari hii ya kwenda mbinguni ya msalaba. Hii ndo njia ya msalaba, hapana ile ya Bakatoliki. Hii ndo njia ya msalaba hii ya neno. Tunasikia vizuri? Hapana ile ya kwenda zunguka zunguka. Sasa wanachotakiwa au bafifi na bafefe ambao nabii anawaita bafifi na bafefe, hii miaka 15 kwenda 20 ndo sehemu na ndo miaka ya kumtafuta Mungu. Uangalie hata Daudi alichukuliwa, iko hapa, iko kwenye hii miaka hii, akaja kupakwa mafuta na nani? Na nabii Samueli. Unasikia vizuri? Tunasikia vizuri? Jambo muhimu kuliko vyote ni kwamba au matineja hao wamtafute Mungu muumba wao, ndo watakuwa matineja, ndo kutatokea mabinti wazuri na wavulana wazuri. Yaani leo ukitaka kujua mvulana mzuri ni mwenye iko na Mungu. Ukitaka kujua msichana leo ambaye anapendeza na ni mrembo ni mwenye ambaye anafuata neno la Mungu. Hapana mwenye ana sura nzuri, hapana mwenye anavaa umakola. Tunasikia vizuri? Huyo iko pervert, huyo amebadilishwa, huyo mlingana awa, yani amepotoshwa kwa maneno mengine. Sawa? Mtafute Mungu wako, muumba wako. Sikia kwenye niko ni hivi, kwenye naenda sasa ni huko. Usichanganyishe ndoa. Wavulana wasichanganyishe ndoa. Olewa na mvulana anayeamini hasa kama wewe unavyoamini. Unasikia vizuri?
Mm.
Hapana eti mwenye anaamini kanda na mwenye anaamini wahubiri eti kwamba ndo uolewe na yeye. Hapana, hiyo haimaanishi hivyo hiyo. Tunasikia vizuri?
Mm.
Kanda, kusikiliza kanda haiko doctrine, ni fundisho, ni mjumbe gani? Ulisikia ujumbe wa kanda leo? Ujumbe wa kanda uliohubiriwa tarehe fulani upo? Ukiangalia wote wa kanda wanachukua chukua vipande vipande. Si ndio maana siku ile miaka ya nyuma walikuwa wanatuambia eti tunachoka na wahubiri wa kuchukua chukua maandiko, wanakatakata mahubiri, wanachukua kaka kipande, wanachukua aka na aka. Sisi bibi harusi hapaswi kula vipande vipande. Bibi harusi anatakiwa asikilize nabii sikio kwa mdomo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wewe ndio waulize sasa, nionyeshe jumbe ya kanda iko wapi? Utaangalia tena wao wanafanya nini? Wanatire, wanachukua chukua umaaya, wanachukua kaparagrafu kamoja, kangine kangine, ndo wanakuja kuchanganya eti kwa watu ambao hawakufunzwa message kabisa, si ndio wanafanya hivi? Hakuna jumbe ambayo inasema kwamba leo tutasoma écoute de bande prêchée tarehe fulani mwezi fulani na mwaka fulani sehemu fulani USA Marekani. Ushagaiona we ya mwaka gani? Banatire. Lakini niko hapa hivi nitakusomea na kwa mfano nikiweka hapa ndoa na talaka haiko. Aha. Nikisema leo tunajifunza baragumu saba haiko, sikukuu ya baragumu haiko. Watu hawakufunzwa message, hawajafunzwa. Olewa na mvulana anayeamini hasa kama wewe unavyoamini. Unasikia nabii eh? Plein évangile. Uolewe na kijana ambaye anaamini ujumbe kikamilifu.
Kwa maana hata hivyo Mungu ndiye jambo muhimu ambalo tuko duniani kufanya ni kumtumikia yeye. Na kama ukioa ama chochote kinyume na hilo, unasikia nabii? Ukioa ama kuolewa kinyume
Na hiyo.
Na hilo hilo gani? Dada ama ndugu ambaye iko katika neno, anayeamini neno kikamilifu, hapana wa kuchagua chagua neno. Nabii anasema utalipia katika siku zilizo mbele yako. Utafanya nini?
Utalipia.
Hapa kuko tire, kuko uangalifu. Kuolewa na mwamini anayeamini kama wewe, ujumbe, anayeamini ujumbe wote, hapana sehemu. Na pili, usiolewe na ambaye haamini ujumbe. Hapa kuko mambo mawili hapa, tunasikia vizuri. Usiolewe na frere ambaye haamini ujumbe wote, mwenye ana yani, unapaswa uolewe na kijana na msichana aolewe na kijana, ama kijana aoe binti ambaye anaamini ujumbe wote. Hapana hapa bakufukuza watu kumibari sefu. Pili, asiende oa mpagani. Ukifanya hivyo utajutia maishani mwako mote. Sio mimi. Nabii anasema utalipia. Na kama ukioa ama chochote kinyume na hilo, utalipia katika siku zilizo mbele yako. Lazima ukumbuke kila mara kwa imani, wala si kwa kuona. Mwenye haki ataishi kwa imani, nasi tunatazama yasiyoonekana. Nasikia nabii eh? Nabii wetu. Nabii anaendelea hapa, tunarudia hapo kwa tulikuwa. Faites dans cette vallée de force, tulikuwa paragrafu ya kwanza tujemaliza. Nabii anasema c'est comme aujourd'hui quand un jeune homme garçon, quand un jeune garçon chrétien épouse une jeune fille pécheresse ou une jeune fille pécheresse épouse un jeune garçon chrétien. C'est là, c'est là. Cela commence quelque chose là même. Unasikia nabii? Hapo jambo fulani inaanza tendeka. Jambo gani? La ubaya. Wewe tu kuolewa na mpagani, jambo baya inaingia. Shetani anaingia pale. Voyez-vous? Sikia tena nabii anavyosema. Ne vous mariez pas avec quelqu'un qui n'est pas sous le même joug que vous comme croyant. Nasikia nabii? Usiolewe. Usiolewe ama usiowe. Usiowe na mtu, usiolewe na mtu ambaye amkufunganishwa kwenye nira moja kama waamini. Unasikia nira tena ambayo Paulo alisema? We dam, toka hapo. We. Ne vous mariez pas avec quelqu'un qui n'est pas sous le même joug que vous, comme croyant. Le savez-vous? Nabii anauliza, ulijua hiyo? Pour éviter des ennuis. Ili kuevite ni aje? Kuzuia ili usipate madhara. Ina maana ukiolewa na mpagani, ukioa mpagani, dada yeyote, hawa wote ambao wanaenda na wapagani wajue kwamba hii ni fua mara tu wanapoolewa na wapagani na kuoa wapagani tayari wanapata matatizo. Na Mungu kwanza atimiza haya maandiko, kwa sababu ni Frère Branham, haiko mimi. Kwenye wanaolewa wapate matatizo. Oh, frère, wanaanza ombea mhubiri kabisa huko kumibari, unaombea wenzako shida, haiko mie, nina nukuu nabii Branham ndo anasema, une fois si vous vous mariez à quelqu'un qui n'est pas croyant, cela commence des ennuis. Sio mimi, ni Branham. Ne vous mariez pas avec quelqu'un qui n'est pas sous le même joug que vous, comme croyant.
Le saviez-vous? Pour éviter des ennuis. Ina maana kutokuoa wapagani kunasababisha wewe usipate matatizo ya wapi? Ya ndoa. Unasikia vizuri? Unaona ukingo wa neno ambao Mungu ametutumia kwa wakati wa leo. Ndo upango wa neno. Ndo sababu ya sisi kutokuoa nani? Wapagani. Kwa sababu tukienda kuolewa nao, tukiwaoa, tunaingiza nini? Matatizo kwenye ndoa. Pour éviter des ennuis. Voyez-vous? Eh bien, au commencement, quand Dieu créa l'homme et la femme, il créa alors leurs esprits. Il y a quelqu'un pour vous. Attendez simplement. Voyez-vous? Très bien. Unasikia kwa? Zamani, pale mwanzoni Mungu alipoumba mwanadamu, Adamu na Hawa, aliumba kwanza wote walikuwa nini? Roho. Zile roho ya Adamu na ya Eva ilikuwa kitu hiki kimoja. Sasa nabii anasema hivi, na wewe dada ambaye unayetafuta mwanaume, ambaye unaomba Mungu akupe mwanaume, na mwanaume ambaye anatafuta mwanamke, nabii anasema wewe tulia tu, Mungu atakuletea wa kwako ambaye anafanana na roho yako. Nasikia nabii? Il y a quelqu'un pour vous. Kuna mtu ambaye ni kwa ajili yako. Kuko mke ambaye yuko pale kwa ajili yako. Sawa? Tumeelewa nabii? Turudie sasa kwenye ujumbe wetu. Sasa tuchukue hizi dakika ambazo zinabakia. Sasa nilisema kwamba habari za Ezekiel 9 sherifuata huku na Ufunuo 7:1-8. Hapa hawa ni Israeli. Tunarudisha ile pense sasa. Sikiliza huku. Unalala? Sasa tulienda kuona habari za hii sura ya 7 ya Ufunuo ambayo ilikuwa inaongelea habari za nini? Za hawa Waisraeli 144,000, 144,000. Hawa ndio ambao watakaookolewa. Hakuna wengine ambao watakaookolewa nje ya hiyo hesabu ambayo imetolewa hapo ndani ya Biblia. Au tu ndio watakaookolewa. Sasa nabii anasema hivi kwenye aya hapa ya mia ngapi? Ngoja tuingie moja kwa moja kwa nabii ili tupate wazo nzuri ambayo itakayotuingiza vizuri. Ilikuwa ni swali ya 13. Branham anasema hivi. Hapa kote tulipasoma. Sano na nseti 197 inasema hivi kwenye maswali na majibu ya kwanza namba 1 tarehe 3 mwezi wa kwanza 54 asubuhi. Bila shaka hili ni swali nzuri, swali la 13 hili. Ona sasa, hiyo ni picha ya ajabu. Fuate huko vizuri. Yohana alisema sasa hapa, ametoka duniani sasa yumo katika roho akitazama nyuma duniani. Naye aliwaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia wakizizuia pepo nne za nchi. Sawa? Yohana, ukisoma Ufunuo sura ya 7 ndo hapo. Sasa pepo katika Biblia, sina wakati wa kuwasomeeni maandiko, lakini tunaweza kufikia hili. Kama alijajibiwa sahihi, ndipo nitalipata wakati mwingine. Zile pepo nne katika Biblia.
Pepo katika Biblia maana yake ni vita na ugomvi. Muwe upepo. Ukisikia Biblia wanaongelea habari za upepo, yaani ni vita. Kama katika wakati wa Ayubu, mwakumbuka pepo zilishuka na kuwaua wale wana. Nasikia huko eh? Ukisoma hapa Ayubu, nilichukua hapa, ngoja niisome. Ayubu sura ya kwanza. Ayubu sura ya kwanza 19. Inasema hivi. Si ndio kwa nabii alisema? Sikia hapa sasa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pembe zake nne, nayo ikawaangukia hao vijana, nao wamekufa. Na mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Kulikuwa mtu ambaye alipona chupuchupu, na ndio mwenye aenda apatia nani? Ayubu taarifa. Eti kulitokea nini? Upepo jangwani. Unasikia? Nabii alitoa hii andiko kumaanisha kwamba huu upepo ambao ulitokea watoto wa Ayubu haikukuwa upepo wa kawaida, ilikuwa ni magomvi, ni vita. Sasa Biblia inafunga, inakwambia tu upepo. Sawa? Ndio nabii anasema hapa kama katika wakati wa Ayubu mwakumbuka pepo zilishuka na kuwaua wale wana. Nanyi mwajua lile ninalomaanisha ni matatizo. Kwa maneno mengine, vita, ugomvi au matatizo. Hapa nabii ananukuu ile andiko sasa, hii ya sura ya 7 ya Ufunuo. Nabii anasema hivi, hii andiko alisema hivi: nikaona malaika wanne au wajumbe wanne. Malaika maana yake mjumbe. Walikuwa wamesimama katika pembe nne za nchi, yani za dunia, wakizizuia pepo nne za nchi. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale wa malaika wanne waliopewa. Huyu malaika huyu ndo alipiga kelele akaambia wale wa malaika wanne ambao walikuwa na vitu vya kuua wastope kwanza, wasiwaue wale watu hadi kwanza apige muhuri wale watu, ndo wataenda kuravaje sasa, ndo wataenda kuangamiza. Sawa sawa na Ezekieli 9, palikuwa na malaika naye alikataza yule ambaye alikuwa na vitu vya kuua, nasikia vizuri, akaenda kwanza mjini kufanya nini? Kupiga muhuri watumishi wake. Kisha baada ya hivyo ndo akawaambia, yeyote utakayemkuta iko na huu muhuri usimzuru, lakini yule ambaye hana uingie, hata kama akiwa mtoto mchanga kama huyu hivyo, bakimkuta bamuue. Ndio Ezekiel 9 ilisema hivyo. Sawa? Ezekiel 9 inasema hapa. Anasema hapa tunafupisha, nasema hivi 3, Ezekiel 9:3 inasema hivi: na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiononi. Bwana akamwambia, pita kati ya nchi, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake. Unasikia? Wapite wapi? Piteni kati ya mji nyuma yake. Ndio ile Tito alienda kuzingira Yerusalemu. Jemedari wa Kirumi Tito mwaka wa 68 kwenda 70 akaenda zingira Yerusalemu kwa ajili ya kuwa wanani? Wayahudi ama Waisraeli. Sikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige Jicho mkapige, jicho lenu lisiachilie. Unasikia? Wala msione huruma, waueni kabisa, mzee na kijana na msichana na watoto wachanga. Unasikia? Na wanawake, lakini msimkaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Baanze kuangamiza kwanza wapi? Patakatifu. Ndio maana walivunja hekalu la Sulemani. Unasikia vizuri? Kwa sababu ile hekalu ingelibaki pale, wangelienda mule mkanisa kwenda kuomba Mungu afanye nini? Awatetee, na Mungu angewasikia. Sasa kitu cha kwanza kenye walifanya walipozingira Yerusalemu, Tito wajemedari walipozingira Yerusalemu, wakaingia sasa mule Yerusalemu. Kitu cha kwanza kabla ya kuua watu, wakavunja kwanza sehemu ambayo ilikuwa ni makimbilio yao. Tunasikia vizuri? Si ndio Sulemani alikuwa anasema eti watoto wako wakipata shida na wakielekeza nyuso zao kwenye hii hekalu, wewe Mungu wa mbinguni ufanye nini? Usikie maombi yao. Sio kweli? Mungu kwanza akavunja kwanza, akaambia yule malaika, vunja hekalu. Sasa hapa Ezekiel alivyoona tangu zamani vikaja kutimia sasa kwa Tito. Hapo tunasikia vizuri. Sasa kumbuka, kanisa si watumwa wake, sisi tu wana wake, sisi ambao ni bibi harusi, hatuko watumwa wa Bwana, sisi ni wateuliwa. Watumwa ni Waisraeli, watumishi wa Bwana ni Waisraeli. Sisi tuko wachaguliwa, waliochaguliwa kwa neema, bibi harusi, si watumwa wake. Wayahudi kila mara ni watumwa wake. Kanisa halijawahi kuwa watumwa wake, limekuwa watoto wake. Ona, watumwa. Unasikia huko eh? Kanisa haiko watumwa, haiko watumishi. Bibi harusi sio mtumishi wa nani? Wa bwana harusi ambaye ni Kristo. Unasikia vizuri? Unaona neema ambayo Mungu alitufanyia. Je, munyumba ya kifalme malkia anatumikaga? Atumikagi. Mwenye anatumikaga ni nani? Ni mfanyakazi au zigere, dada wa kazi. Unasikia huko? Unaona gisi Mungu alitupatia hii neema. Watoto wake wenyewe wenyewe Israeli wanageuka kuwa watumwa wetu. Unasikia? Kwa sababu bibi harusi ndiye malkia wa Kristo na Kristo ndiye Bwana wa kanisa na Israeli ndio watumwa, watumishi watumwa, bafanyakazi ba bibi harusi ni nani? Wayahudi. Tunasikia? Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000. Sasa tazama, wote ni Wayahudi. Nasikia nabii kisha namalizia sura ya 7 ya Ufunuo 1-8, ni Wayahudi, sio mataifa. Hapa naanza taje sasa zile kabila 12,000. Tunaendelea tushapasoma. Hapa nabii anasema 202. Sasa Bi Branham unitumikia wapi? Nyumbani. Huyo ndiye bibi harusi. Binevile, hapo ndipo akaapo nyumbani akikutumikia wewe. Hapo ndipo bibi harusi. Wao si watumwa. Bibi harusi hutumika. Unasikia huko? Lakini haiko mtumwa. Ndio mwana mwanamke ni msaidizi wa mume wake mnyumba. Haiko mtumwa. Unasikia vizuri? Nabii anasema hivi. Wewe shuka huko. Shuka. Sasa tazama, walikuwa na njaa na kiu na vilio na maombolezo na kuombaomba, walitoka kwenye ziki. Kasema, tazama hilo kundi la watakatifu wanaojigaragaza.
Wanakichaa jamani. Naam, ona, lakini walilia na kuombaomba, hawakugombana wala kuzozana. Nao walilia tu na kuombaomba. Basi ona, nao walikuwa wa jamaa yote na lugha na kuombaomba. Basi ona, wa lugha na taifa samani. Sasa wale 144,000 hao walikuwa Wayahudi. Ibrahimu alikuwa mtumwa wa Mungu. Wayahudi kila mara wamekuwa watumwa wa Mungu. Mataifa wajawahi kuwa watumwa wake. Sasa yanipasa niharakishe kumaliza hili sasa, kwa sababu tunayo mawili matatu zaidi, nami nitaharakisha upesi niwezavyo, na sikujaribu kuyaruka haya, lakini nitarudi na kuyajibu tena Jumapili ijayo, Bwana akipenda, na kuchukua wakati mwingi kwayo. Lakini tazama sasa, yeye aliona pembe nne za nchi, na hao malaika wamesimama katika pembe nne za nchi. Sasa unasema nilizani ilikuwa mviringo. Hiyo si kusema haina pembe nne. Mwaona vema. Sasa kwenye pembe nne za nchi wakizizuia zile pepo nne. Kwa maneno mengine, pepo zilivuma zikivumisha vita na misukosuko iliyokuja ulimwenguni kote. Nasikia vizuri? Sasa hawa wa malaika wanne ambao walikuwa na vitu vya kuficha vya kuua, yani hawa malaika wanne ni wale ambao tuliwaona katika sikukuu ya Baragumu ama sikukuu ya Baragumu ama Baragumu saba. Wale wa malaika wanne ambao walikuwa ni wanani? Kuanzia Hitler, Mussolini, Stalin na Eichmann. Sawa, tuliwaona hao. Hawa ndo wenye waliingiziwa zile pepo 200,000 za mfano wa farasi kwa ajili ya kwenda kuangamiza Wayahudi, sawasawa na Ezekiele 9. Tunasikia vizuri? Hii Ezekieli 9 ilitimia kwanza kwa Tito kwenda kuzingira Yerusalemu. Utasikia nabii anavyosema hapa, sio mimi. Hayo yalitimia lini? Hayakutimia hata vile vita vya kwanza vya dunia kuzuia pepo. Ufate vizuri. Hii kuzuia pepo, sawa, ni vita ya kwanza ya dunia ambayo ilifanyika wapi? Mwaka gani? Mwaka wa 1914 hadi 1018. Unasikia vizuri? Vita vya kwanza, Première Guerre Mondiale ilianza 1914 hadi 1918. Vita vya kwanza vya ulimwengu. Sasa Yohana aliviona kwa mifano. Leo ndo tunapata ufunuo sasa kupitia Malaki 4. Branham, Roho Mtakatifu ndani ya Branham anaanza kutuambia maana ya ule upepo. Nabii anasema hii kuzuia pepo ilikuwa kipindi wakati vita vya kwanza vya ulimwengu vilivyofanya nini? Vilivyoisha. Tuko tunasikia vizuri? Kuzuia pepo, nao walikuwa wakijitahidi kuitwaa. Na sasa hapa yuaja mwingine mmoja. Sasa ukitazama na kukumbuka, huyo malaika ni malaika yule yule aliyejitokeza katika Ezekiel 9. Watu walipokuja toka nyuma ya malango yao wakiwa na vitu vyao vya kufisha, waliopita Yerusalemu kote kuangamiza Wayahudi. Mwakumbuka? Yeye alisema zuia, zuia, komesha, hata utakapoenda mjini kote na kutia alama kwa kila paji la uso linalougua na kulia kwa ajili ya machukizo yafanywayo katika mji huo, sivyo? Unaenda, tuko tunafuata hapa.
Toka toka hapo na kifuo. Toka toka. Twende kule. Kule. Sasa Ezekiel 9 inaongelea pia na Tito. Sasa Tito wakati alipokuja mwaka wa 68 AD hadi 70, sawa? Hapa Tito alikuja jemedari wa Kirumi kuja kuangamiza Israeli, Wayahudi wale ambao walikataa kufuata zile hii ambayo tulisoma hapa juzi Mathayo 24 kwamba aliye juu ya dari asishuke, na muombe sana isiwe siku ya Sabato na pasiwepo na baridi, maana milima ya Yudea itakuwa imejaa nini? Maneji. Tunasikia vizuri? Yesu ndo alikuwa anawaambia hivi, Mathayo 24 ndo inasema hivi. Na watakuja na ndio maana wakati Yesu alipoingia mwaka wa 30, wakati alipoingia Yerusalemu akiwa kwenye nyumbu, ule mwanapunda ambaye alipanda pale, Nabii anasema ilikuwa mwaka wa 30, akaulilia mji wa nini? Wa Yerusalemu. Tunasikia vizuri? Alikuwa ishaona vyote jinsi Yerusalemu itakavyokuja kuzingirwa. Tuko tunasikia vizuri? Akaulilia ule mji wa Yerusalemu Yesu. Akasema Yerusalemu, kama ungelijua yale yaletayo amani. Nasikia huko akaulilia. Ni hapa ya Ezekiel 9 wakati Tito alikuja na walienda timiza hilo wakati waliposema damu yake iwe juu yetu na ya juu ya wanani, ya watoto wetu. Unaomba damu ya Mungu weye utaona. Sasa zilikuwa ni profesi kwa sababu zitimie. Ikawa profesi ya nani? Ya Danieli tena, Danieli 12 ambako ilisema katikati ya lile juma la saba, lile juma la mwisho la 70, katikati yake, yaani juma moja, juma moja. Tunaingia hapa na ndoko tutamalizia. Juma moja ni miaka 7 tulivyoona hivyo. Sasa Danieli alisema katikati ya lile juma la 70, lile la mwisho, yaani lile juma moja, kwa sababu majuma 69 yalikuwa yameshapita, sawa, ukabakia moja ili ienee majuma 70. Sasa Nabii Danieli akasema katika lile juma la mwisho, lile juma la mwisho ambalo ni la 70, lile juma la 70 au moja. Sasa katikati yake Masihi atakatiliwa mbali. Masihi nani? Yesu Kristo alipokuja akauawa. Yesu alipokuja hakutimiza tena ile miaka 7 ya lile juma, ile miaka 7 sita, sawa, akafanya miaka 3.5 ya huduma yake. Yesu wakati alipoeneza miaka 30 akaenda jangwani, sio kweli? Tunasikia vizuri eh? Alibatizwa na Yohana Mbatizaji akaenda jangwani. Aliporudi kule akaanza kazi. Ile kazi yenye alifanya ya Injili ilichukua miaka 3.5, sawa sawa na kile ambacho Danieli alisema kwenye Danieli sura ya 12 ambako tulisoma juzi hapa. Inasema hivi, ngoja ni waiwai muda wetu unaisha. Ya karande. Inasema hivi, ukisoma majuma ni sura ya 9 24 iko wapi? Inasema hivi Sikia sasa, fuata hapo. Danieli 9:20, tunaona gisi lijigawa hapa 25 inasema hivi 9:25 hadi 20 na ngapi hadi 26 inasema hivi: basi Ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuweka amri na kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Nasikia inagawanyika mara tatu, majuma 70. Kuko majuma 7, kuko majuma 62 na juma moja ambayo inaenea majuma 70. Sikia Biblia inavyosema. Kwa amri basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri na kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake za handaki. Unaona, reconstruction de temple, kujenga upya tena Yerusalemu, mji wa Yerusalemu ama hekalu. 62. Sawa? Sehemu ya pili hiyo. Majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Naam, sikia sasa. Na katika nyakati za taabu, naam, katika nyakati za taabu. Na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu. Unasikia? Watu wa mkuu ni Warumi ambao walikuja wakabomoa Yerusalemu, wakaua Yerusalemu, wakaua Wayahudi na kubomoa nini? Hekalu la Sulemani. Baadaye kukapanda nini? Sikia sasa Biblia inavyosema. Na watu wa mkuu watakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, patakatifu. Na ndoko ya Yesu aliparudilie pale, mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama patakatifu, asomaye na afahamu. Sawa? Sasa kufika 12 Yohana, Danieli ule malaika akawa anampa zile siri, anaanza mwambie hivi vitafanyika lini, hadi lini? Na tangu wakati ule ambapo sadaka ya kuteketezwa ya daima itaondolewa na hilo chukizo la uharibifu litakaposimamishwa, itapata siku 1290. Tunasikia vizuri? 1290 siku. Fuata huko. Sasa hii 1290 ukiigawa mara hii 2090, kwa sababu ndo siku ambazo zilifanyika huo nabii wa Masihi hadi akakatiliwa mbali. Ukidivize par 360, sawa, utapata miaka mitatu na nusu. Hapa ni kama 58 hapa. Tunasikia vizuri? Hizi siku 1290 ambazo Daniel alisema ni miaka mitatu na nusu ambayo Yesu alifanya. Ndio sehemu ya kwanza ya nini? Ya huduma ya Yesu Kristo aliyoifanya hapa katika lile juma la 70, lile juma la mwisho ambalo liligawanyika mara mbili. Yesu ilikuwa inatakiwa Yesu amalize yote, lakini wakamuua. Na katika kumuua akafanya miaka mitatu na nusu tu ya huduma, kukabakia miaka mingine mitatu na nusu ambayo sasa hiyo miaka mitatu na nusu itakuja kutimizwa na wanani? Na Musa na Eliya kwenye sura ya 11 ya Ufunuo ambayo inasema hivi, hii mizabibu miwili na wenyewe watatabiri, wanasema hivi nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260. Naona Musa na Eliya nao watafanya unabii 1260, 1260 jours. Na hizi hesabu hizi, kwa sababu ukichukua kalenda ya Kirumi na ya kinabii iko tofauti na ya Biblia iko tofauti.
Kalenda ya Kirumi unakuta kuko siku ambazo zinaisha, mwezi unaisha na miaka na siku 31, zingine 28, si ni kweli? Zingine 30. Lakini kalenda ya nabii, ya kinabii, ya kibibilia, mwezi unaisha na siku 30. We, mapepo yako, toka hapo. Sawa? Kwa hiyo ukichukua hii kalenda ya siku 30 ya mwezi utapata hesabu 1260 ya siku ambayo ni sawasawa na miaka 3 na nusu. Sawa? Ukifanya 1260 jours divisé par 360, yaani mwaka mzima una siku kwa unabii wa kweli, kalenda ya kweli ni hii ya Biblia, kwamba mwaka mzima ambao una miezi 12 una siku 360. Lakini zile zingine kalenda mbili zile za Kirumi kama na nyingine ya wapi ile unakuta iko na 360 jours, huko mwa iko na 365, ingine 366. Si ndio hivyo eh? 365, ingine 366 jours. Ndio maana Danieli, ukiangalia Danieli aliweka 1290. Sawa? Ukichukua hii ukidivize na hizi utapata tu miaka 3 na nusu. Lakini ya kweli kweli yenye haina hata na pointi huku nyuma ni hii ya 360 jours ya kinabii, ndio yenye inakamilika ukidivize par 3 hii 1200 plutôt, hii 1260 ya Ufunuo 11 hii ndio yenye inatimia vizuri vizuri. Ukidivize par 360, ukidivize hapo inakuletea miaka 3 na nusu ya kuenea keshi. Nasikia huko. Kwa hiyo Yesu wakati alipokuja vile alikuja mwile juma ya 70. Sasa wakati walivyokuwa wanaendelea hivyo, Tito alipokuja kuzingira Yerusalemu, wakaua vijana, wasichana, watoto wachanga ambao walikuwa wajawazito wote. Lakini ambao hawakuguswa ni wale ambao walikuwa na muhuri. Sasa wale ambao walikuwa na muhuri hawakubakia mule Yerusalemu, ndio hao ambao walikuja na kimbia huko. Tunasikia vizuri. Sasa hivi inakuwa ni wakati wa wao kurudia kwao ili wawe sasa taifa, ili kwamba wakirudia kule Wayahudi, Ufunuo 11 ifanye kazi. Musa na Eliya waende wahubirie Injili na tena wabatizwe katika jina la Yesu Kristo, kama nabii anavyosema, watabatizwa tena katika jina la Yesu Kristo. Wajue kwamba yule ambao alimkataa alikuwa ni nani? Masihi. Tunasikia vizuri? Wakubali sasa Injili, kwa sababu Myahudi kama hajaona nabii wa kweli hawezi amini Injili yoyote, kwa sababu wao walifundishwa kuamini manabii, na ndio maana walimkataa Yesu, kwa sababu wao walikuwa wanashikilia nani? Musa. Sawa? Ndio hivyo. Ndio habari ambayo tuna Mungu asaidie tena siku nyingine nije niingie moja kwa moja, nisiguse pengine, ili tuingie sasa na hiyo pansia mzuri tukaelewe vizuri tena. Na Bwana bariki hayo machache. Tutaendelea. Siyasoma sana. Siyasoma nabii. Tusimame. Muda wetu unaisha, muda uko nakuwa mdogo.